Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Pata kura 175. Alafu nadhani Dr. Machage ndo alikuwa mtu wa tatu. Tulipoenda Kibasuka pia ile nchake nchake kuna maelekezo pale, alikuwa anaongoza, mimi nafuata. Na mimi tulipoenda kule kwetu wakati ukawa kivumbi kabisa, sio? Nikaenda Nchuko hapo zikapigwa. Alinizidi kura Kicheri tu kwa sababu ya mwenyekiti wa mwenzako yule. Mlikuwa na mrungura mrungura, upendo upendo ulisambazwa. Komaswa oye! Akaja hapo Inano. Tukaja mpaka huko Bumera huko. Kwa kura zilipigwa. Lakini kwa ujumla wake nikaongoza kura. Na mimi yeye mwenzangu hakuwa na misukosuko sana. Lakini mimi nilikipata cha moto. Katarudisha, katarudisha. Lakini mwisho wa siku ni uteuzi kwamba mimi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwenyekiti, niseme tu kwamba zile zilikuwa ni kura za maoni ndani ya chama. Kwa hiyo mimi kama ambavyo tulifanya kazi na muda wote, na kipindi hiki nimempitisha pia kwa kura nyingi na Mheshimiwa Esther Nyuland, mimi nitawapa ushirikiano wa kutosha. Na kwa hiyo kazi ambayo sisi ipo mbele yetu ni kuleta maendeleo kwenye kata ya Komaswa. Na kwa kuwa kulikuwa na mikiki mikiki sana, nimejipanga kufanya kazi kwa nguvu zote, kwa akili zangu zote na kwa uwezo wangu wote, ili hata wale ambao kipindi hicho kuniunga mkono basi wakati mwingine waniunge tena kama itatokea fursa namna hiyo. Kwa hiyo muwe na amani kabisa kwamba mimi ni mwanasiasa na kazi nimefanya mrefu, na Dr. Machage kimsingi tumesoma naye, tumefahamiana vizuri. Kwa hata wakati anapambana alikuwa anajua anapambana na mtu ana aina gani. Nimekuwa kiongozi wake, tumesoma wote Tanzania. Kwa mimi nilikuwa kiongozi wake, nilikuwa kaka mkuu wake wa shule. Wote tumesoma science. Anasoma Muhimbili, mimi nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi Mlimani. Kwa hatukukutana barabarani, tunafahamiana. Sasa hapa amesema Mheshimiwa Diwani kazi ambayo imefanyika. Tumefanya kazi kwa muda wa miaka 5. Nilikuwa napitia kablasha. Niliandaa taarifa, ndugu mwenyekiti, ya miradi ambayo tumeleta katika kata hii mpaka sasa tunazo hapa. Mpaka sasa hivi ukiangalia miradi ambayo ilienda Surubu na Mirambaro na Somba Nyasoko, miradi yote kwa ujumla tuna fedha hapa shilingi bilioni 1.6 ambayo imekuja kwenye kata hii. Na Mheshimiwa Diwani atakiri kwamba hiki kipindi hiki cha miaka 5 ni kipindi ambacho amepata fedha nyingi kuliko kipindi kile chochote. Hata hapo wanaposema Manga Sekondari ilipokuwa TAMISEMI kipindi kile tulikuwa tukafanya mpango, tukazungumza na serikali, mkapata fedha kujenga lile bwaro ambalo baadaye ulifanyika uzembe kwa kweli, likadondoka, tukaleta tena fedha. Sasa hivi pale nadhani wapo kwenye hatua za mwisho mwisho, na hata wanafunzi wameongezeka sana katika hiyo shule. Tulipambana hapa kujenga zahanati na tunaendelea kule Somba na miradi mingine inaendelea. Kwa sisi kwenda kuomba kura za Chama cha Mapinduzi tunapa kuanzia. Isingewezekana kuondoa changamoto zote kwa muda wa miaka 5. Mwenyekiti, ingekuwa ni ngumu, lakini safari ni hatua. Mimi najua tutaonyesha haya ambayo tumefanya kwa muda wa miaka 5 na zile changamoto zilizopo tutapokea. Nimepata simu mara kadhaa, tuna malalamiko ya wananchi wa kata hii kwenye barabara.
Nyamirambaro. Kila nikitaka kuja hapa wanakuambia bwana, ukija hapa ndio na majibu ya barabara ya Nyamirambaro. Haya tutayafanya kwa kipindi hiki, ndugu mwenyekiti na wajumbe na mheshimiwa diwani. Kwa hata mimi mwenyewe nishaandika changamoto kubwa kwa sasa barabara ya Nyamirambaro kwa kweli ni kero. Lakini pia niwahi kuja hapo Nyamirambaro nikakutana na wadau, lakini pia na baadhi ya wazee wa mila. Kuna mgogoro wa ardhi. Sasa huu ardhi unakuwa nje ya uwezo wa mbunge, kwa sababu waliokuja DC wawili hawakutatua. Lakini tulipopata kuwa mkoa mpya tu, mimi nilichofanya nilimueleza tuna mgogoro wa Nyamirambaro na upande wa road, wakasema wamelipokea. Kwa ni jambo ambalo serikali inajua la mgogoro wa ardhi, lakini hili la changamoto ya barabara hili ni kwangu mimi na diwani na Mama Samia, na tunaamini kwamba watatunga mkono. Kwa hii miaka tunamaliza uchaguzi, tutashughulikia barabara ya Nyamirambaro. Hii barabara ni na changamoto ya vumbi, lakini mtakubaliana na mimi kwamba haikuwa hivi, ilikuwa mbovu zaidi. Mara ya mwisho tumekutana kule wenye vitoto wa vijiji kwenye kata hii ya Komaswa, Manga, Kiole, Kibasuka, na huyo Stanley ambaye alipewa kandarasi ya kujenga barabara hiyo, kwa sababu ilikuwa wakijenga ukimaliza waweke alama barabarani, sehemu ya vivuko, kama ni mifugo kama ni binadamu hawakuweka. Lakini kwa hiyo walilima barabara na wametumia fedha nyingi, kilomita 45 mpaka pale uwanja wa ndege kwenye airstrip walitumia shilingi bilioni 7 bariki. Lakini juzi alipokuja mgombea mwenza, tuliomba wakazungumza nao, kwa sababu wao wamejenga barabara hiyo kwa kiwango cha changarawe, lakini ukweli wao ndio wanaitumia zaidi kuliko wananchi. Uongo kweli? Na hata mashimo iliyopo ni magari yao ya mizigo na mafuta kwenda mgodini. Kwa hiyo tukasema miaka 5 ijayo waweke mpango mahususi wa kujenga barabara hii kwa awamu, hata kila mwaka wakijenga kilomita 5, lakini watapunguza hili vumbi mpaka barabara ya kudumu katika eneo hili. Hayo maombi tumepeleka na tumeomba serikali kuu tusaidie kuzungumza nao, kwa sababu mwekezaji yule ni mbia wa serikali. 16% ni sehemu ya serikali, inayobaki mwekezaji katika eneo hilo. Hilo nalo tumeshalipeleka kwamba lifanyie kazi, kwa sababu hata kesho kama mgodi haupo tuwe na barabara ya lami. Lakini vile vile mwenyekiti, ninajua ni kweli tumejenga madarasa. Tulipoanza tulikuwa na maneno mengi sana kwenye fedha hata ile ya CSR, lakini tulizungumza na serikali ikaleta kanuni. Sasa hivi ile changamoto ilikuwa sijui kama itarudi tena. Maana yake mheshimiwa diwani, tukipata mgao kama tulivyokubaliana kwenye rais akaahidi na fedha ikaja na ikafanya kazi ya maendeleo. Kile kikwazo cha kwanza kile kumeisha. Hata hizi barabara tunachofanya tunakisia miradi ya halmashauri kwamba mwaka huu mtachukua shilingi ngapi. Sasa diwani anapata mgao wake, inabidi aweke vipaumbele kama hiyo barabara.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia hoye! Mwita Mwikwabe Waitara hoye! Na mimi je? Amina. Ndugu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, niliyesimama hapa wengi mnanifahamu kwa majina, ninaitwa Leonce Chacha Baltazari, diwani mtetezi kwa kipindi cha tatu sasa. Nimesimama mbele yenu nikiwaomba kura zote za ndio. Kwanza tumpe rais wetu Samia Suluhu Hassan, na pili tumpe mbunge wetu Mwita Mwikwabe Waitara, na mwisho napiga kwa diwani wetu Leonce Chacha Baltazari. Nimesimama hapa tena kwa kipindi kingine nikiwaomba kura. 2020 tulisimama hapa na Mwita Mwikwabe Waitara tukawaahidi baadhi ya vitu, lakini vingi tumetekeleza, kwa sababu tulivyosimama hapa kwenye maeneo haya ya Komaswa Center Akina mama walililia maji, maji tumeshayaleta, yapo, japo yalikuwa na migogoro, watu wengi hawakujua kwamba huduma ya maji inalipiwa, lakini sasa wameshazoea. Nadhani maji wanachota bila matatizo na mambo mengine mengine kadha wa kadha mengi. Tuliahidi kujenga vyumba vya madarasa, tumejenga kwa kipindi hiki cha 2020 mpaka 25 tumejenga jumla ya vyumba 26 vya madarasa kwenye shule zote